Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mchekeshaji Lucas Mhavile maarufu kama Joti ametoa ufafanuzi juu ya nyumba yake iliyopo Kisarawe, ikiwa ni miongoni mwa nyumba zaidi ya 100 zilizopigwa alama ya X maeneo ya Kisarawe pamoja na Kibada ili kupisha upanuzi wa barabara. Nikufahamishe tu kwamba eneo la Kisarawe na Kibada sio eneo la kwanza kwa jiji la Dar es Salaam kukumbwa na adha ya bomoa bomoa. Kabla ya hapo maeneo ya Kimara na Kinondoni nayo ilipita bomoa bomoa. Huyu hapa Joti kwenye exclusive interview na AYO TV akielezea kuhusiana na ubomoaji wa nyumba yake.
Issue iliyokuwepo hapa ni kwamba kwangu issue yani, mimi sio msemaji kwa sababu ile jambo liko kwa mwanasheria wangu. Sina cha kueleza sana, ila ni kweli hiyo kitu imepita hapo, ni utanuzi wa barabara, lakini maelezo zaidi wakili wangu ndio anaweza akajibu hivyo vitu vyote kwa sababu viko usimamizi wa kisheria, kwa sababu ni pale nimechukua kisheria, pale mimi nimeuziwa na serikali kisheria. Kwa hiyo chochote kitakachotokea basi kitakuwa kinaenda kisheria. Ndio maana nasemaje, huo utanuzi wa barabara ambao umepita hapo au ni husu mimi peke yangu, sema tu kwa sababu mimi ni Joti, unaona? Lakini pia hata huo utanuzi wa barabara haudili na nyumba, utadili na hiyo fence kwa mujibu wa maelezo. Yeah. Kwa hiyo mengine yote, kwa sababu mimi sio mwanasheria na sijui sheria, yatazungumza kwa mambo mengine mbele kwa wanasheria mwanangu. Hapana, kulikuwa hakuna hiyo plan nafikiri, na ndio maana nimeuziwa kiwanja. Na walitaarifu wenzangu ambao pia wamekutana hii issue, ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni juzi, hiyo imetokea majuzi ya. Kwa hiyo wamefanya kazi zao jioni, mimi ile ndio usiku narudi, ndio wanapiga simu na baadhi ya majirani ambao wanaishi huko, ndio wakanieleza hilo jambo, nikamwambia mimi sijui, la asubuhi ndio nikaenda. Kwa hiyo baada ya kuona situation basi nikamtaarifu mwanasheria, akaja akaona, akasema basi sawa, ile niachie, nimwachie yeye basi. Mimi sibomoi, huwezi kubomoa sehemu ambayo tayari imepimwa bwana. Mimi siwezi kuongea chochote mambo mengine bwana, maana nakwambia siwezi kuelezea vitu vingine, yani pale huwezi kubomoa. Yaani huwezi kufanya chochote pasipo kuwa na mazungumzo ya kisheria.